Nimeona either president ni mwenda wazimu ama he's not genuine. President ameuliza,
Aende aje.
kwa nini mnataka niende? Mnasema niende, mnataka niende aje? Si ndio? Mlisikia swali by the way? Sasa mimi leo mimi sina hasira na president, sina hasira na mtu yote. Nataka ni simplify hii kitu. Nataka ni simplify hii kitu in a very simple way.
Sema my fellow Sangwenya, sema.
President ilipofika 2022, 2017 alisema anataka kuoa. Kama vile nyinyi wanaume mnasemaga sasa mnataka kuoa. Sasa president alikatia mademu wengi sana.
Yes, my fellow Sangwenya.
Akakatia demu alikuwa anaitwa huyu demu wa Munyoro alikuwa anaitwa Gachagua. Akakatia mademu wengi sana, alafu ikafika time akaamua sasa kuchagua bibi. Tukampeleka harusi na msichana mrembo sana ambaye alikuwa anatoka wa Munyoro. Lakini president bado alikuwa na maklande, alikuwa na klande mwingine anatoka Murang'a alikuwa anaitwa Ndindi Nyoro. Alikuwa na klande mwingine alikuwa anaitwa alikuwa huyu wa Mashugwa. Sasa president hata vile alioa bado alikuwa na maklande.
Kimani wa Machugwa.
So najaribu kusimplify kwa nini president watu wanataka waende. Mnanielewa, si ndio? So president tukampeleka harusi pale na bibi yake ambaye alikuwa anaitwa nani? Gachagua. Lakini president sasa bado akakuwa mtu mwenye ako na mpango wa kando, anasumbua Gachagua na lazima mpango zake wa kando kama Ichung'wah na Ndindi Nyoro na Kagure. Lakini sasa president akakuja akakuwa na kiburi sana, because you see, ukioa bibi lazima uheshimu bibi yako. Na sisi wanaume saa zile umeshaoa bibi, ukishampiga ball unaanza kumadharau.
Sema yote fellow Sangwenya.
Sasa president kwa ile madharau yake vile alikuwa shashika Gachagua na Gachagua akasifa Bible, akafukuza bibi wa kwanza, akaleta bibi wa pili. Na sasa bibi wa pili alikuwa hata mzee kuliko bibi wa kwanza, huyu Raila Odinga. Unajua alikuwa bibi wa pili wa nani? Alikuwa bibi wa pili. Sasa
Yes, my fellow Sangwenya.
alipoleta bibi wa pili, nasikia
Unapenda mabibi sana.
in real life, order members. Mimi najibu president. Sasa naomba tafadhali leo mnikubalie tu niongee na my president.
Unapenda mabibi sana, sema my fellow Sangwenya.
Naomba tu please.
Sangwenya,
Ongea, wachana. Sasa in the African culture ukitaka kuoa bibi wa pili normally unaoaga bibi msichana mdogo. Lakini president sasa akafukuza bibi wa kwanza na akaleta bibi mzee kuliko bibi wa kwanza. Unaelewa?
bibi anatoka wapi?
Sasa nauliza watu president anauliza. And order members, order members, order members. Leo president anauliza kwa nini Bunge power! Bunge power! Bunge power! Our president is asking, why are you saying that I must go? And the point I'm saying is that the reason why we are saying the president must go, number one, is betrayal. The president betrayed his partner that they had the political engagement. Number two, the president alikuwa anatembea na Biblia hizo siku. President akaenda kanisani, akaambia watu wa kanisa kwamba mimi ni mtu wenyu, mpaka watu walikuwa wanaenda kumuombea kwake pale. President, watu wa kanisa walikuwa wanamuombea sana, mpaka watu wa kanisa wakaamini ya kwamba huyu ndio mtu wetu wa Mungu. President alipochukua power hivi kwanza, kulikuwa na jamaa ambaye alikuwa anasema huyu mtu hata si wa kanisa, anapenda mauganga. President akaachana na makanisa zote, akaenda akachukua ile jamaa wa waganga, akakuja akaanza kumsikiza. Akabetray the church. So the president betrayed the church. Number two, the president betrayed the youth. Because the president alikuwa anasema kutoka chini kupanda juu. Kutoka chini serikali itakuwa ya mama mboga, serikali itakuwa ya bodaboda, serikali itakuwa ya kila mtu. Lakini president alipoingia pale, hakuna mtu yote wa bodaboda ambaye alikuwa katika cabinet. So president akabetray the poor because he said that it's about the dynasties and the poor people. So the president aka betray the poor people. So he has already betrayed three groups. Mnakumbuka Supreme Court, the judgment that was read by the Chief Justice Iliandikwa, nasikia iliandikwa na nani, nasikia iliandikwa na Oscar Sudi. Ile judgment. Unakumbuka ile judgment? Because the judgment did not have any legal, that judgment haikuwa na any legal things, because there is no way a lawyer can say that this is hogwash, this is hot air. Chief Justice as a judiciary walimtrust sana mpaka wakamwandikia mpaka Chief Justice speech ya kumdeclare as the president. Then the president alipoingia pale akakuja akabetray judiciary. Mnaona? So president already betrayed so many, has already betrayed four groups. So the one thing that has caused the reason why people want the president to go is because of betrayal. He has betrayed so many people. Number two, the president ni mtu ambaye alikuja akisema ya kwamba yeye anatuelewa. Now, and I want to tell the president today, by the way, the president should not think that is the most intelligent Kenyan. The president was just lucky, Mr. Ruto, you were just lucky that when you came to Nairobi, Kalenjins were never aggressive here in Nairobi. Na Moi akakuchukua, we bro, saa zile uko na yako, mimi nitanyamaza. Tena niseme maneno yangu.
Just continue. Assume.
Teni huko. Utakuja useme hapo hapo.
Save time.
Toka hapo. When the president came to Power! Bunge power! Bunge power! Wakati William Ruto alikuja hapa Nairobi, hakuna Wakale walikuwa hapa town. Unasikia? So Ruto alikuwa very aggressive, akashikwa na Moi. So vile Moi alimshika, wewe bro, utaso tena huo mtu aje kuniara.
Hapana.
Wacha nimalize story yangu bro. Mimi nikipiga kipindi yangu.
Ah, wewe Beni, hiyo hapana hiyo. Hiyo hapana hiyo.
Ah, lakini unaniara
Ati nitakuja kuwasoma.
Bunge power! Bunge power! Bunge power!
Kura matako.
Najaribu kusema hivi ya kwamba William Ruto should not think that he is the most intelligent Kenyan.
Maliza ukae chini.
William Ruto alikuwa tu very lucky ya kwamba wakati alikuja hapa Nairobi, Wakale wako aggressive hapa Nairobi. So William Ruto akachukuliwa na Moi akiwa hapa university, akaanza kuwa na access ya pesa. So William Ruto akakuwa na pesa mingi when he was very young. Akakuwa na pesa mingi, na William Ruto anafaa kujua kwamba sisi tukimuona ile pesa yote yako nayo, tukiangalia saa yake, tukiangalia kila kitu, ni ushuru ya wananchi wetu. Ile ushuru Moi alikuwa anaiba, hiyo ndio ushuru alikuwa nayo. Ile ushuru ako nayo saa hii ni ushuru yetu. Kwa hivyo William Ruto hafai kuwa na kiburi na madharau kwa Wakenya, kwa sababu he is somebody who survives on our sweat. He has survived on the sweat of our parents. So William Ruto should be a very humble person. Now he should not think that he's the most intelligent Kenya because alikuwa na advantage ya kukutana na Moi wakati so many people didn't have the advantage ya kukutana na Moi, na ile pesa yote yenye Moi alikuwa ameiba hapa Kenya, William Ruto was one of the beneficiaries. So lastly, as I conclude, why William Ruto must go is because William Ruto has betrayed Kenyans, na wale ministers ambao ameweka wako na kiburi sana. Unapata wale watu ambao wamefanya engineering hapa Nairobi, ati William Ruto analeta mtu anaitwa kama Aisha Jumwa ndiye anasimamia ma engineers. William Ruto does not respect meritocracy. People struggle so much to go to school, but William Ruto does not respect that people have struggled so much to go to school so that they should be employed on the basis of their qualifications. William Ruto analeta mtu anaweka pale kazini kwa sababu ya kiburi yake, anadharau wa Kenya, anadharau education. So he has betrayed even the meritocracy in this country.
Sawa.
As I conclude, we want William Ruto. Karibu sana mrembo, karibu sana mrembo.
We think abductors has come in.
Comrade, the last thing.
Welcome commercial activist. Member.
Ni nini wewe? Usinyamaze tu.
Order.
Conclude, conclude, time is up. Time is up. Summarize. These are the things that William Ruto must do so that we can stop to saying he must not go. The first thing that William Ruto should do, William Ruto should kick out these conmen pretenders calling themselves ODM experts in government, because they joined the government as experts, but that expertism you have not seen. Hakuna kitu imebadilika. So you should kick them out. Hao watu ambao wanajifanya maconmen hapo ati ni ma-experts. Number two, William Ruto must make sure That watu wake wasiongeleshe wananchi na madharau, kwa sababu watu kama Murkomen hao ni watu ambao they survive on our taxes.
Achanani na Ben amaliza. Ni nini mbaya?
Wewe timekeeper sio ngapi? President, just the way is your president. And today I'm just answering. William Ruto was asking why I was in the streets trying to say why he should go.
Media waliepe na wakiekol na hao ndio wanataka content pure.
And I'm asking you guys, we are telling these things because the media, these media people, William Ruto sometimes huwa anawasikia. So as I conclude,
Watu wengi wenye unaona hapa wanawekol sijui ya nini na ni media.
naomba President William Ruto. William Ruto is a very lucky Kenyan.
Wale watu wa kamera wenye wako hapa wana comment, ni muachane kurekodi, muenda hapo hivyo mkae watu mnataka kuja kurekodi.
William Ruto is a very lucky Kenyan that for the first time we have a president who has the courage to do the right things.
Watu wa kamera tucommentangi.
William Ruto must now do the right things. William Ruto must make sure that number one, the politics of hypocrisy, the politics of betrayal iishe hapa Kenya. And lastly, as I conclude, I want to talk to my Luo brothers.
Toka side ya watu wa kamera tafadhali.
Saizi kuna ndugu zangu ambao wanasema wako katika serikali. Ukihesabu wale Wajaluo ambao wako katika serikali hawafiki watu 20. There is no way unaweza kuwa you are jobless, you don't have anything and you want to stop the rebirth of Kenya because you are saying that you are all in government, yet you don't have anything.
Ndio watu si wa media watoke kwa media.
Hey bro, mko na roho chafu.